Hainitii hofu hata kidogo. Haya makundi ya watu wanaoitwa wanachama na wafuasi na wapenzi, hii sio mara ya kwanza. 2019 ilikuwa hivi hivi, 2014 ilikuwa hivi hivi. Mwenyekiti yeye huwa analazimishwa kugombea, anashinikizwa kugombea na wanachama. Kama hiyo ni staili yake, mimi sina shida naye.
Tumepata pia taarifa vizuri pia tukasema wao wanasema kwamba sasa hivi watu wengi ambao wanakusapoti wapo kwenye kundi lako ni wale ambao wewe ulikuwa unawatupia lawama kwamba wamepokea pesa za Mama Abduli na sasa wanakuunga mkono.
Ndio.
Huoni kama hiyo ni tishio labda pengine inaweza ikawa
Mtu aliyemleta Abduli nyumbani kwangu kuja kunihonga anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama na anamuunga, amesema kwa maneno yake mwenyewe anamuunga mwenyekiti mkono. Hao ambao mimi nilikuwa na wasema na wananiunga mkono ni kina nani? Mimi najua aliyemleta Abduli nyumbani kwangu anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama na amesema anamuunga mkono mwenyekiti.
ambaye ni rafiki yako ambaye hadharani kabisa ushakiri Msigwa au wanakuunga wewe mkono, huoni kama ni tishio kwenye?
Nilisikia wanasema Msigwa amelipia ukumbi wa Mlimani City. Tukawaambia jamani, si mnaona watu wanaochangishana ili walipie ukumbi? Haya maneno ya Msigwa ni maneno ya bure kabisa, ya uongo mtupu. Mimi nimesema sijamkana Msigwa ni rafiki yangu. Wao waliokuwa rafiki zake wa Bennett wakamtengenezea mpaka mazingira ya kupita uchaguzi bila kupingwa mara mbili kwa kuengua wagombea waliokuwa wanagombea naye. Sasa hivi wanajifanya wao sio marafiki wa Msigwa. Nani atakaye waamini?
Sasa unawahakikishia nini sasa wafuasi wako ambao wako pamoja na wewe katika hizi mbio za uchaguzi?
Kama wanavyoona nimesharejesha fomu. Fomu zimeshapokelewa. Tujipange kwa tarehe 22 mwezi ujao.
Asante sana.
Karibu, karibuni. Shukrani.